Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usikimbie majaribu, wala usiogope kujaribiwa, wala usiogope kupambana. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kuachia ngazi. Hakuna kuachia ngazi kirahisi rahisi. Hata upitie kwenye jambo zito namna gani, unaona pesa hapa mimi nimekata tamaa, siwezi tena kuendelea. Yuko Yesu, yuko tayari kukuvusha bila kujali uzoefu ulionao. Kwa hiyo siri ni kupambana. Siri sio kurudi nyuma. Siri sio kuachia ngazi. Ng'ang'ania. Kukusanya nguvu za kumkabili Goliati. Kukusanya nguvu za kumkabili Goliati. Kwa wale wasio na uzoefu na Biblia, habari za Goliati ziko kwenye Biblia na ni moja ya habari maarufu katika Biblia, maana zinafundishwa toka utoto, toka watoto wakiwa wadogo wanafundishwa habari za Goliati, stori za Goliati, mpaka tunajifunza na sisi watu wazima. Kwa hiyo ni habari zinafahamika. Hata watu wasio wa Mungu ukisema habari za Goliati wanajua ni nani. Lakini kwa itokee ujui, habari za Goliati zinahusu wana wa Israeli waliokuwa wanapigana vita na Wafilisti. Lakini sasa ikaonekana kwamba badala ya jeshi zima kuingia kwenye eneo la mapambano, basi ikapendekezwa jeshi la Wafilisti watoe mtu wao mmoja, mwakilishi wa jeshi atakayepigana kwa niaba ya jeshi la Wafilisti. Alafu na Waisraeli na wao watoe mwakilishi mmoja atakayepigana kwa niaba ya Waisraeli. Alafu yeyote atakayeshinda kati yao wawili, basi jeshi zima litakuwa limeshinda. Kwa hiyo katika jeshi la Wafilisti akapatikana mtu anaitwa Goliath. Wakasema sisi tunaye mtu atasimama kwa niaba ya jeshi letu la Wafilisti, na ninyi Waisraeli toeni na nyinyi mtu wenu atakayesimama kwa niaba yenu apigane na huyu mtu wetu Goliath, na akimshinda, atakayeshinda anachukua ushindi. Kwa hiyo Wafilisti wakaleta mtu, lakini shida ikawa kwa jeshi la Israel, kwa sababu hakuonekana mtu ambaye alikuwa yuko tayari kujitokeza kwenda kumface Goliath, kupambana na Goliath. Wote wakanywea, wote wakarudi nyuma. Na Mfilisti huyu kila siku anajitokeza, anasema jamani, nimepata mtu ambaye yuko tayari kupambana na mimi. Wananywea, wanarudi nyuma. Goliath. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 11 na kuendelea. Mimi nitasoma michache, lakini wewe unaweza ukasoma sura nzima ile ya 17, ina habari kamili. Tutasoma mstari wa 17, wa 11, alafu nitasoma mstari wa 16, nitasoma mstari wa 23 na 24 na mstari wa 32 hadi 37. Haya ndio maandiko nitakayosoma leo, lakini wewe Unaweza ukayasoma zaidi ya hapo kule nyumbani. Jambo la kwanza naotaka kuzungumza, namba moja, kama unaandika, sauti ya Goliathi inatisha na kuogopesha sana. Sauti ya Goliathi inatisha na kuogopesha sana. Soma mstari wa 11, Samuel wa kwanza mstari wa sura ya 17 mstari wa 11. Maandiko yanasema, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Goliathi lilikuwa ni jitu. Goliathi ameua watu wengi, amepambana kwenye vita. Historia ya Goliathi inajulikana. Hakuna katika wakati ule aliyekuwa hajui Goliathi ni nani. Na hakuna mtu aliyekuwa anataka kubahatisha kupambana na Goliath, kwa sababu Goliath alishajulikana kwamba akimshika mtu lazima ammalize. Ni jitu lenye uzoefu wa vita, limeua watu wengi, limeua mashujaa wengi wa majeshi mbalimbali. Sauti ya Goliath inatisha. Maneno ya Goliath yanatisha. Biblia inasema Sauli na Israeli wote waliposikia maneno ya huyo Mfilisti. Kumbuka hapa anaongelea plural and singular. Wale waliosoma English, kama mlipita kwenye English class, singular na plural. Manake Goliath anaongelewa kama mtu binafsi, Israeli wanaongelewa kama jeshi zima. Maandiko yanasema ule mstari wa 11, Sauli mtu mmoja huyo na Israeli wote, that is plural, jeshi zima. Na huku pembeni hawaongelei jeshi la Wafilisti. Afadhali wangekuwa wanasema Sauli na jeshi lake, alafu Goliath na jeshi lao. Lakini huku kuna mtu mmoja, huku kuna kundi zima la jeshi. Wanamuogopa sauti ya mtu mmoja. Ndio ujue kwamba sauti ya Goliath ilikuwa inatisha. Haikutishii mtu mmoja. Na kilichotisha haikuwa sauti ya jeshi zima la Israeli. Sauti ya mtu mmoja tu, Goliath, ilitisha, ilitosha kutisha jeshi zima la Israeli na kuogopa. Na hapa nataka nikupe sifa tatu za Goliath. Kwa nini leo tunamsoma Goliath? Kwa nini Goliath alikuwa anatisha? Sifa tatu za Goliath. Na ya kwanza, Goliath anatisha kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Goliath anatisha kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Biblia wanasoma, ukisoma pale mbele, kila siku Goliath alikuwa akijitokeza. Waisraeli wanakuwa wametoka kwenye kambi, wanaenda kujaribu kupambana siku hiyo, lakini Goliath akitokea tu wanarudi nyuma. Muonekano wa Goliath ni mkubwa. Muonekano wa Goliath unatisha. You cannot face him. Leo hii kuna Goliath wako anakutisha. Kuna mambo ukiyatazama kwa sura ya nje yanakutisha. Kuna magonjwa ukiyaangalia kwa nje, unaangalia ugonjwa huu unakata tamaa, unasema huu haiwezekani, hauwezi kupona. Kuna mazingira ukiyaangalia kwa nje, mazingira tu kwa nje yanakataa, yanakuambia hii you cannot handle. That is Goliath. Ndio maana nasema leo tunajifunza kukusanya nguvu za kupambana na Goliath. Goliath anatisha kwa muonekano wake wa nje, lakini wewe ukiwa na Yesu hakuna Goliath atakaye kushinda. Wewe ukiwa na Yesu hakuna Goliath ambaye atasimama mbele yako akakutisha kwa muonekano wake. Muonekano wowote utakaokuja mbele yako utaupima na nguvu ya jina la Yesu, na hakuna kitakachokushinda. Namba mbili, sifa ya pili ya Goliath. Goliath ana uzoefu ambao wewe unajiona huna. Goliath amepigana vita vingi. CV yake ya vita ni kubwa.
Watu wengi wamepambana na Goliath na wakaangushwa. Hakuna aliyeinuka aliyepambana na Goliath. Ana uzoefu. Na ndio sababu Israeli walipogundua ya kwamba huyu bwana ni anayetaka tupambane naye ndio huyu. Alishauaga mahali fulani, alishapigaga mahali fulani, alishafanyaga 1 2 3. Uzoefu ukaweka pembeni. Kuna mazingira unaangalia watu ulionao, level walionao, vyeo walivyonavyo, elimu walionayo, uzoefu walionao, unajiona we ni nothing. Kuna kazi zingine unataka kuapply, lakini mkiingia kwenye interview unaangalia watu uliozungukwa nao, waliokuja, magari waliopaki pale nje, na wewe ukijiangalia hata nauli ya daladala uliomba jana jamaa akupe 300 ya kukupeleka kwenye interview kesho. Alafu unaangalia kundi la watu ambao unakwenda kupambana nao kwenye interview. Unaamua kubeba mizigo yako kabla hata ya interview. Unarudi nyumbani. Unasema bwana, hii kitu nisipoteze tu muda, niondoke zangu nikafanye mambo mengine. Usiangalie uzoefu wake, usiangalie experience yake, angalia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Angalia hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Hazina ambayo Mungu ameweka ndani mwako ni zaidi ya utajiri wa matajiri unaowafahamu. Usijidharau ukasema mimi hapa siwezi kukaa. Tembea kifua mbele. Ukienda sehemu yoyote yenye wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, usijishushe hadhi. Jiinue hadhi yako juu. Sema mimi ni mtu mkubwa. Mimi siku moja nilienda Marekani. Safari yangu ya kwanza kabisa ya Marekani, nikiwa mshamba mshamba. Kila kitu kilikuwa ni ushamba. The first time nikaenda mahali fulani, nikamaliza, ilikuwa kongamano likaisha, alafu jamaa mmoja akanichukua akanipeleka state nyingine. Nilikuwa niko Atlanta, akanipeleka Florida. Sasa nilipofika kule Florida, nikakaa pale kama mgeni, mshamba mshamba tu. Lakini ndani mwangu Mungu akawa ananionyesha mambo makubwa. Nikaanza kujiona kama mtu asiye mshamba. Nikasema mimi hata kama ni mara yangu ya kwanza, madam nimekanyaga hii ardhi ya Marekani hii, mimi pia ni kidume. Nikamwambia kama Mungu amenileta hapa, siwezi kutembea kama mnyonge mnyonge. Kwa hiyo tukaingia mahali kwenye, nikapelekwa radio station. Na ule mwenyeji wangu akanichukua, ana radio na TV. Akasema wewe si umesema ni mhubiri kule Afrika unahubiri hubiri? Nikamwambia ndio. Sasa twende leo kahubiri kwenye radio yangu. Wakati huo mimi hapa Tanzania sijaanza kuhubiri redioni bado. Siko cha wapo, hakuna cha Press Power, hakuna cha wapi, lakini mimi niko kule, redio yangu ya kwanza nimehubiria Marekani. Usihangaike na uzoefu wako, uzoefu wa mtu. Eti yule ana uzoefu kunizidi mimi, kwa hiyo mimi siwezi, unajua mimi sijawahi kuhubiri mahali popote. Mimi redio yangu ya kwanza nimehubiria Marekani. Mahali ambako wako watu wengi hapa, wako mawaziri hapa hawajahutubia Marekani. Mungu akanipeleka kule. Nikakaa pale redioni. Ilikuwa ni kipindi kama cha dakika 15 tu. Akasema hii dakika 15 unahubiri nini sasa? Haya, ingia kwenye mic. Kwa hiyo nikajiuliza, Mungu, nihubiri nini hapa? Dakika zangu 15 tu. Lakini kwa sababu nikajua ya kwamba sio swala la uzoefu, sio swala la elimu, sio swala la ujuzi, ni swala la yule niliyembeba ndani yangu. Nikahubiri dakika 15 zile. Injili ya Kristo niliyembeba. Sio ya uzoefu. Maana uzoefu sina. Kama uzoefu sina. Kama utajiri sina. Sasa nitashikilia wapi? Nitaegemea wapi? Inabidi niegemee kwa yule niliyembeba ndani. Nikamhubiri Yesu Kristo kwa dakika 15. Wakati mimi namalizia kuhubiri, wasikilizaji waliokuwa wanasikiliza ile redio Wakawa wanapiga simu studio. Wanaulizia pale studio wa wenyeji kwamba hivi huyo jamaa kutoka Afrika anaweza akakubali kuturuhusu tuje tu shake hand, tumsalimie tu angalau tugusane naye kwa mkono. Jamaa anakuja kuniuliza kule, bwana kuna watu wanapiga simu wanauliza unaruhusu waje wakushike mkono washake hand? Nikamwambia unauliza jibu. Nategemea atasema hapana. Waambie waje, ikiwezekana state nzima waje. Wakaja. Dakika chache tu magari yalikuwa yamejaa pale. Kwa hiyo watu wakaja, yuko wapi huyo mhubiri tumuone, tumuone. Nikatoka pale. Sasa nilipoona wale watu nikasema, yani hao watu wote wamekuja na nani? Na hii kwa ajili ya hii tu injili nahubiri hapa. Nikaanza kushtuka. Nikasogea mbele pale tukasalimiana nao. Wananiuliza uliza vishuhuda shuhuda vya Afrika na nini. Mmoja akaniuliza, hivi sasa kule Afrika tunasikia mabarabara mabaya na nini, wewe kule na kazi unazozifanya unatembelea gari gani ambayo inakufanya ufanye shughuli zako zote? Kaambia natembelea TZ11. TZ11 ni 1 2 3. Huyu mtu hana hata baskeli. Nikamwambia sina hata gari. Akasema haiwezekani bwana. Jamaa akasema jamani, anawaita wenzake, jamani eti huyu mhubiri mahubiri yote hayo jamaa hana hata gari. Jamani mliokuja kumsalimia hapa, huyu jamaa asitoke hapa bila gari. Asitoke hapa bila gari. Ndani ya dakika chache tu wakasema basi haya, kila mtu aandike cheki yake hapa. Huyu akaandika, huyu akaandika, huyu akaandika, huyu akaandika, akaandika. Kwanza hata kabla ya kuandika waliniuliza swali. Ehe, kabla hata hujaandika. Wewe unataka gari ya aina gani? Basi njoo kwenye kompyuta hapa, nikaingia kwenye mtandao pale. Fungua fungua, hii vipi? Hii vipi? Hii vipi? Wanaonyesha vigari vidogo vidogo, nikamwambia mimi sitaki vidogo vidogo hivyo. Vikolola sijui vitex tex nini? Mimi sio taxi driver. Mimi nataka kitu cha uhakika. Wakati huo gari zilizokuwa nzuri zinatamba barabarani zilikuwa ni Toyota Double Cabin Hilux 2.8. Ile ya mayai. Sasa hii hapa hii. Hii. Na mzigo wake ulikuwa mrefu. Lakini ndo nautaka huo. Akasema haina shida. Haya jamani anataka hii. Bei gani? Wakaangalia angalia pale, hii ikipatikana nayo anapata. Sawa. Haya jamani andikieni gari ndio hii. Ukaandika ngapi, ukaandika ngapi, ukaandika ngapi, ukaandika ngapi? Cheki zimetimia, wakaunga, haya zimeshatimia. Wakaiunga ile cheki moja, wakawapa wale watu wa station pale waniandikie cheki moja tu. Bwana, gari uliokuwa unaitaka ndio hii hapa. One check, gari uliokuwa unaitaka ndio hii hapa. Chukua cheki. Kwa sababu ya ile tangazo la redio, tajiri mmoja pale Florida akasema nimemsikia mhubiri huyo. Sasa mimi naomba huyo mhubiri aje afanye shopping kwenye supermarket zangu. Shopping yake yeye na ya mke wake na ya watoto wake. Bure. Kwa hiyo nikapitishwa pale, chagua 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 mibegi hiyo free of charge, weka pembeni. Alafu mwenye hoteli mmoja ana restaurant pale akasema mimi nataka huyo jamaa aje kula kwenye hoteli zangu, kila anapotaka kula aje kula na akila ni bure. Alafu akasema natoa ofa kwamba wakati anakula akiwa ndani ya hoteli, mtu yeyote atakayekula chakula hotelini kwangu wakati huyo mhubiri yupo atalipa nusu ya gharama. Kwa hiyo jamaa wakawa wanapiga simu, bana unaenda kula saa ngapi? Watu wanafuatilia. Nazungumzia kwamba Goliati ana uzoefu mwingi unaokutishia, lakini Mungu aende na uzoefu. Mungu anaenda na nini kilichoko ndani mwako, anakikuza. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tunayoyawaza, kuliko yale tunayoyaomba. Lakini pale mwisho anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Kinachomata sio vyeti ulivyo navyo, kinachomata sio elimu ulionayo, kinachomata ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako, ni hazina uliyoiweka ndani mwako. That is what matters. Kwa hiyo ndani ya dakika chache nilikuwa maarufu.
Pale Florida. Nikazungushwa kila mahali nikienda, mpaka nikiingia saluni vinyozi wananigombania kuninyoa. Bana, ndo yule alikuwa anasema kwenye redio, ndo huyu. Mpaka ikulu ya Florida nikaingia kule. Kanipeleka kule, wakasema bwana tumpeleke kule kwa governor. Kaipelekwa kule. Sasa kule hawaingiagi watu ovyo ovyo. Mimi kwa sababu tayari jina la Bwana limeshanitukuza. Pelekwa kule, jamaa mfanyakazi wa hapo ikulu akapiga simu, bwana huyu jamaa aje atembee huku. Natuma gari. Nikatumiwa gari muda si mrefu na yule mwenyeji wangu, tukaenda. Fika pale ikulu anapiga piga masauti, sijui anafikiri ni waziri, sijui anafikiri ni nani. Sasa kidogo nikababaika, nikasema sasa mbona mimi mhubiri tu hivi na nini? Afu Roho Mtakatifu ndani akaniambia ukiinuliwa inuka. Mungu akikuinua na wewe inuka. Sio Mungu anakuinua wewe tena bado umebaki umekaa kaa chini. Nikaenda kwa governor. Ndani kabisa kwa governor mwenyewe, kwa estate. Nikaambiwa, akaniambia ukirudi Afrika ukawaambia ulikuja ikulu hapa, hawataamini. Utafikiri unawatania. Sasa kaa kwenye kiti changu hapa. Alafu akaita waandishi wa habari wa ikulu. Akasema mpigeni picha huyo, mzitengeneze nizisaini. Kwa nikapigwa picha pale kwenye kiti cha governor, alafu zikaprintiwa, governor akazisaini zile picha. Na moja ya picha aliyosaini governor alikuwa anaitwa Jeb Bush. Akasaini, akaandika jina langu pale Peter Mitimingi, alafu akasema this chair fits you very well. Kaniambia hiki kiti ulichokikalia kinastahili mtu kama wewe kukikalia. Uzoefu. Usiangalie nini kiko nje, angalia nini kiko ndani. Na jambo la tatu, Goliati ana sauti kubwa ya kutisha na kukatisha tamaa. Goliati anakukatisha tamaa. Huwezi kuoa, huwezi kuolewa, huwezi kuzaa. Hizo zote ni sauti za Goliati. Wewe una roho ya kukataliwa, huwezi kufanikiwa. Hizo zote ni sauti za Goliati. Ugonjwa ulionao hauwezi kupona. Hizo zote ni sauti za Goliati. Wewe usisikilize sauti ya Goliati, sikiliza sauti ya Bwana Yesu. Kwa sababu Bwana Yesu anaongea tofauti na sauti ya Goliati. Sauti ya Bwana Yesu inaongea katika mambo ambayo wanadamu wameshindwa, madaktari wameshindwa, maprofesa wameshindwa, Yesu hajashindwa. Jambo la pili, muujiza wako unacheleweshwa na wewe mwenyewe. Mtu anayeweza kuchelewesha muujiza sio mtu mwingine, wala sio Mungu kwamba anachelewesha. Ni wewe mwenyewe. Katika muda wa siku 40 jeshi la Waisraeli hawakuweza kufanya chochote for 40 days. Wanatoka asubuhi wanaenda, wakiliona tu jitu wanarudi, wanajificha. Asubuhi tena wanaenda, wanaliona jitu wanarudi. Jioni wanaenda kujaribisha, wanaliona jitu wanarudi. Walichelewesha miujiza yao wao mwenyewe. Kila alipojitokeza kupigana, walipomwona tu Goliati, wakasikia na sauti yake na vitisho vyake, wakarudi nyuma, hawakusonga mbele. Sauti nyingi zinataka kurudisha nyuma. Kwanza wewe una madeni, utaenda wapi? Wewe huwezi kufanikiwa. Kwanza wewe una hiki, utaenda wapi? Huwezi kufanikiwa. Kwanza wewe mume wako anakuchukia. Kwanza wewe mke wako anakuchukia. Kwanza wewe kuna hiki. Kuna sauti nyingi za Goliati zinasema na wewe kukuvuta nyuma usiende mbele. Wewe usizisikilize. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 16 hadi wa 23, 16 na 23 na 24. Mstari wa 16 inasema, naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni akijitokeza kwa siku 40. Siku 40 anakuja asubuhi, anatukana, anakashifu. Kama kweli nyinyi mnajiita watu wa Mungu, mbona hamtoki kuja hapo kupigana hapa? Mmekuja kufanya nini? Siku zote mnamaliza hela bure. Mnakaa kambini, hakuna mnachofanya. Njoni sasa, leteni mtu nipigane naye. Hakuna mtu. Hakuna mtu anayesubutu. Nataka nikwambie hivi, majaribu Madogo madogo unayoyapitia ndiyo yatakayokupa ushindi dhidi ya Goliath. Usikimbie majaribu, wala usiogope kujaribiwa, wala usiogope kupambana. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Hakuna kuachia ngazi. Hakuna kuachia ngazi kirahisi rahisi. Hata upitie kwenye jambo zito namna gani, unaona pesa hapa mimi nimekata tamaa, siwezi tena kuendelea. Yuko Yesu, yuko tayari kukuvusha bila kujali uzoefu ulionao. Alikuja kijana mmoja mdogo anaitwa Daudi. Namleta Daudi sasa. Daudi huyu amekuja hapa, hajaja kupigana, katumwa kuleta chakula kwa kaka zake ambao wako vitani kwa siku 40. Daudi anaingia, bahati nzuri ile anafika kuleta chakula, ghafla anatokea yule Mfilisti. Anawaambia kaka zake, jamani vipi, mbona mmekaa siku nyingi amrudi? Vita vipi? Anawaambia usiulizie mambo ya vita, rudi nyumbani. Wewe umetumwa kuleta chakula hapa. Lakini sasa nataka kujua au sitaki kujua. Mara Goliath anaingia. Daudi mwenyewe kwa masikio yake akasikia kelele na vitisho vya Goliath. Akasema, kwa hiyo huyu amekuwa anasema maneno haya kwa siku 40 zote. Jamaa anamuelezea, anamwambia ndio, usituone hapa hivi. Leo siku ya 40, jamaa ndo hivi hivi. Wanatoka wanaenda kujipanga kule kambini. Jamani, wanaweka mikakati Sauli na jeshi lake. Jamani, tunakwenda kumkabili sasa hivi, hakuna kitakachoshisha. Unajua sisi tunaye Bwana wa majeshi, atatushindia. Twendeni kifua mbele. Wanatuma taarifa, leo tunakuja. Jamaa anatoka. Wanaenda, Bwana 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 wa majeshi tunaye, Bwana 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 wa majeshi tunaye. Wakifika pale wakiliona, wanafunga breki kwanza. Wanasema lakini hili jamani, hili linahitaji tatukavu hili. Wanarudi nyuma, wanasema hii. Hii wala tusiende kichwa kichwa. Hii tukapige tatukavu kwanza. Afu ndio tumuibukie. Wanarudi nyuma tena, wanajikusanya. Leo sasa jamani, tumekubaliana, hakuna kurudi nyuma. Ungesema mimi naenda, mimi ndio nitakuwa wa kwanza, nikishindwa mimi najitokeza mwenyewe. Twendeni, twendeni. Bwana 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 wa majeshi tunaye. Bwana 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 wa majeshi. Wakifika pale break. Alafu jamaa limetulia tu. Naambia njoni. Wanaliangalia kuanzia miguuni, wanalipandisha mpaka juu. Kila mmoja anasema bwana, mimi huko simo. Siku 40. Daudi akasema haya ndo amekuwa akiyafanya. Sasa naomba mimi nikapigane naye. Si amesema anataka mtu mmoja? Basi mtu mmoja mwenyewe ndo mimi hapa. Kaka zake waliposikia maneno haya kidogo amnase vibao. Akamwambia hebu toka hapo. Hebu nenda nyumbani. Kusoma maandiko pale mbele utaona kaka zake wanamkemea, labda rudi nyumbani. Unaleta mambo ya kitotototo hapo. Sisi tunaongea mambo ya serious business, unaleta mambo ya utoto. Wewe ni wa kupigana na yule? Wewe mchunga mbuzi wewe ni wa kupigana na yule? Wewe umetumwa kuleta chakula hapa. Sisi tumesomea hii vita. Hii kazi tumesomea kwa miaka mingi, tumepigana. Tumechemka hapa. Wewe unakuja kutoka kijijini huko kwenye mifugo, unafikiri hizi ni kondoo? Kaka zake wenyewe walimkataza. Na hata Goliath mwenyewe naye alipomuona hakuamini. Akasema jamani, mbona mnakatesa kama malaika ka Mungu? Ako mnakaleta hako jamani, anakuja tu na manati, unafikiri mimi ni ndege? Hebu muondoeni, leteni mtu wa uhakika. Lakini nataka ujifunze kitu. Nini kilimpa ujasiri Daudi? Ni nini kilimpa Daudi ujasiri? Daudi alipoona matusi yale akasema mimi nitapigana naye. Aliposisitiza, walipomkatalia akang'ang'ania, wakasema mpelekeni kwa Sauli mfalme. Akaenda kwa mfalme akamwambia, mzee, nimesikia yule jamaa akitukana na anataka mtu mmoja. Mimi hapa naenda kupambana naye. Na uhakika kabisa nitakuja na kichwa chake. Katoto kakiongea hivyo huwezi kusikiliza. Mfalme ambaye amesomea vita, anaelewa nini maana ya vita, akamwambia mtoto, naona umekula maharage mengi ya jana, ndio sababu yake hii. Huwezi huu. Ili jitu la vita anaanza kumpa experience ya Goliath.
Daudi akasikiliza experience ya Goliath na yeye akaanza kutoa CV zake. Akamwambia, sikiliza mfalme, kuna siku nilikuwa nachunga hizi kondoo za babangu, akaja simba akataka kula kondoo, lakini kabla hajala sikukimbia kuziacha kondoo, kujificha. Sikumruhusu simba ale kondoo. Mimi kwa mkono wangu, bila mkuki, bila mshale, bila bunduki, nilipambana na simba nikamdaka, nikashika mdomoni mwake huku na huku, nikamchana yule simba vipande viwili kwa mikono yangu, bila kisu, bila mshale. Mfalme akashtuka, haiwezekani. Yaani uliua simba kwa mikono? Akasema yes. Anauliza kaka zake, eti huyu kweli aliua huyu simba kwa mkono wake? Kaka akasema ila kweli kama ni hilo la simba hilo kweli. Ila Goliathi hili hata kama aliua simba, lakini ili Goliathi hili. Hilo tu likamtosha mfalme kumnyong'onyesha. Daudi akatoa cheti kingine akasema sio simba tu, dubu. Dubu alikuwa ni mnyama mkali. Akasema dubu pia alikuja kutaka kula mifugo, naye nikapambana nikamchana chana. Kwa hiyo niliua simba kwa mikono yangu, niliua dubu kwa mikono yangu. Sikiliza hiyo ya tatu. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa Goliathi anayetukana jeshi la Mungu leo atakuwa mmoja kama hao niliowahi kuwaua. Mfalme aliposikia hiyo CV akasema, da, ingawa ni katoto lakini kama kalifanya haya, manake mimi mwenyewe Sauli hapa mfalme sisubutu kupambana na simba. Kwa sifa hizo Sauli akamruhusu. Akamwambia, lakini wewe hivi hivi unavaa mavazi yangu, chukua mabuti yangu. Sasa katoto ni kadogo, mfalme likiatu ni hilo, atatembeaje? Manguo yale alipovishwa, maandiko yanasema yakaanza kumdidimiza, anataka kuanguka. Daudi akasema, toa haya, niliua simba bila haya madude, niliua dubu bila haya madude, huyu Goliath leo nitamuua bila haya madude. Weka hayo madude pembeni. Wewe unamhitaji Yesu tu, uhitaji madude. Uhitaji madude, uhitaji kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwamba hii ukitaka hii inabidi upelekwe na kwa mganga pia kaongeze. Uhitaji mganga wa kienyeji. Hii ukitaka ufanikiwe inabidi upelekwe kule kijijini wakakuchanjie. Uhitaji chanjo. Unahitaji jina la Yesu pekee kumwangusha Goliath. Yohana sura ya 17 mstari wa 15. Maandiko yanasema siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Majaribu yapo. Yesu anamwambia Mungu, sisemi kwamba uwaondoe. Wacha wapambane ila uwashindie. Yesu anamwambia Mungu, wape ushindi, wahakikishie ushindi katika mpambano huu. Majaribu kwako yapo, changamoto kwako zipo, na Mungu kaziruhusu. Zingine wala sio shetani, zingine ni Mungu mwenyewe kaziruhusu kwa makusudi, kwa sababu anataka kukupeleka into next level. Anakupeleka kwenye level ya juu. Lakini ili uende level ya juu lazima uue kwanza huyu simba na dubu, ndio uje umuue Goliath. Kuna Goliath liko mbele ambalo kama huna uzoefu wa simba na dubu huwezi kumface Goliath. Kwa hiyo usikimbie changamoto, usikimbie majaribu. Mungu anakuandaa na kukujengea stamina kwa jukumu kubwa, kwa majaribu mazito yaliyoko mbele yako. Kwa siku 40 Waisraeli wamekuwa wakimkimbia Goliath.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.